Ndugu wananchi, kwanza niwapongeze na niwashukuru sana kwa jinsi tulivyojitokeza kufanya usafi katika mji wetu wa Njombe. Serikali yetu imeazimia kuadhimisha kwa vitendo miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara au Tanganyika wakati ule. Na sisi kama mkoa tuliazimia kuwa tutaadhimisha miaka 60 ya uhuru kwa kufanya usafi kwanza leo katika ngazi ya wilaya, lakini kimkoa maadhimisho yatafikia kilele siku ya tarehe 8, ambapo maadhimisho hayo tutayafanya kule Wanging'ombe, eneo la Igwachanya. Niwapongeze sana wananchi kwa jinsi tulivyojitokeza kufanya usafi. Lakini nirejee niliyosema asubuhi wakati tunaanza pale. Usafi ni tabia. Ni lazima tujenge utamaduni wa kuwa wasafi kama tunapofanya majumbani kwetu. Nimetoa mfano mdogo pale kuwa baba, haiwezekani mama akakuletea karanga mezani pale sebuleni, unakula karanga alafu yale maganda unatupa, unasema mama atakuja kufagia. Sio utaratibu. Sasa kwa mfano huo huo, haipendezi hapa mjini, wewe unakunywa maji Kitulo au chemchemu, ukimaliza unatupa chupa, unasema mkurugenzi atakuja kufanya usafi. Sio sawa sawa. Kwa hiyo sisi tujenge utamaduni wa kuweka mji wetu katika hali ya usafi. Ukinywa maji, hakikisha umepata dustbin au chombo cha kutunzia uchafu, weka chupa yako pale. Umekula ndizi ganda, weka kwenye chombo cha kutunzia taka. Chombo kitakuwa wapi? Ni lazima maeneo yote hapa mjini, kila mwenye duka hakikisha ana chombo cha kuweka uchafu, ili mwananchi akishatumia awe na sehemu ya kutupa uchafu. Na hili lisimamiwe na halmashauri ya mji. Tuhakikishe kila duka lina chombo cha kutunza uchafu, na ikifika jioni unakiingiza ndani, asubuhi ukifungua duka lako unakiweka pale pembeni. Kama una wasiwasi, basi kifunge na mnyororo ili jioni ukitunze kuhakikisha kuwa kinakuwa salama. Tukifanya hivyo, nina uhakika mji wetu utakuwa safi. Lakini halmashauri ya mji, hakikisheni sheria ndogo ndogo tulizonazo zinafanya kazi. Haiwezekani tuendelee kutupa uchafu ovyo, na ni wachache, si wote. Kwa hiyo hao wachache ambao watakuwa na utaratibu wa kutupa uchafu ovyo wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria tulizojiwekea. Lakini niwakumbushe, lisimamiwe kwa karibu na uongozi wa halmashauri. Tukifanya hivi, na uhakika Njombe yetu itaendelea kuwa salama. La mwisho, tarehe 8 kama ilivyoelekezwa na serikali itakuwa ndio kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru kimkoa, katika ngazi ya mkoa. Na kwa mkoa wetu wa Njombe, kama nilivyosema, maadhimisho hayo tutayafanya kule Igwachanya, wilaya ya Wanging'ombe. Niwaalike wote tushiriki katika maadhimisho hayo, kwa sababu ni kweli tumefika hatua kubwa. Miaka 60 si haba. Nikisema wenye umri wa miaka 60 wanyoshe mikono hapa, labda ni 10%. Wote hapa wengi tumezaliwa ndani ya ya kuwa uhuru umepatikana. Kwa hiyo ni umri mkubwa, tuna kila sababu ya kujipongeza kwa maendeleo makubwa ambayo yamepatikana. Mkoa wetu una umri wa kama miaka 9 tangu 2012 na leo ni 2020 mkoa wetu. Siku hizi mimi nikiwa na vikao na wakuu wa wilaya hawalali mjini hapa. Makete anaondoka saa 1, saa 3 yuko Njombe. Ludewa anaondoka saa 12:30, saa 3 yuko Njombe. Nani kama Samia? Hakuna. Kazi inayofanyika ni kubwa. Sasa hivi ukienda Makete kuna basi linaitwa Jacob. Mimi natamani liitwe Air Makete. Kila siku kuna basi natoka Dar es Salaam linalala Makete, linatoka Makete Dar es Salaam, na nimeambiwa sasa hivi wameanza kwenda Dodoma. Mkoa wetu umekwisha funguka. Tuna kila sababu ya kujipongeza kwa maendeleo makubwa ambayo yanafanyika. Sisi hatufahamu. Mimi napokea viongozi hapa, na viongozi wanapokuja wanazunguka kwenye maeneo yetu, na viongozi zaidi ya watano wananiambia wanazunguka Tanzania, wanaona masoko, hawajaona soko safi kama soko la Njombe. Kwa hiyo tuendeleze utamaduni wa usafi, jinsi ambavyo tunalitunza soko letu liendelee kuwa kivutio na alama kwa mkoa wetu wa Njombe. Njombe oye! Usafi safi! Safi! Basi mimi niwapongeze, niwashukuru, tuendelee kuadhimisha tukijua kuwa tuko katika nchi salama, lakini muhimu zaidi tudumishe amani.
Kutumia fursa hii kukushukuru, umekuja kutukumbusha ushauri wako wote uliotoa ni maagizo. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya mji na mkurugenzi na management yote kwa ujumla, yote uliyoyasema tutayafanyia kazi. Tunakushukuru sana, tuendelee kushirikiana. Nashukuru. Kwanza kabisa ni mshukuru mkuu wa mkoa kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika siku hii ya usafi, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Kwa hiyo zoezi hili lililofanyika ni kwamba linaikumbusha jamii kwa ujumla kwamba usafi ni muhimu. Hakuna yeyote atakayekuja kufanyia usafi katika mazingira yako, ni wewe unatakiwa kufanya usafi kadri unavyoona. Imesisitizwa kwamba kila mwenye duka aweke chombo cha taka nje ya eneo lake, kwa maana ya dustbin, chombo cha kuweka taka, ili kuendelea kuwaelimisha watu na wanapoona kwamba kuna chombo cha taka, ili kuweza kufanya usafi automatic kwa kutupa taka kwenye chombo cha kuwekea takataka. Lakini mimi niseme kama halmashauri ya mji utaratibu ushakuwepo, lakini tutaendelea kuhamasisha kuhakikisha watu wanafanya usafi maeneo yao katika mazingira ya kazi au mazingira ya biashara. Kuna taratibu zipo na kuna sheria ndogo zipo kwamba mtu anapokiuka utaratibu uliowekwa kwa maana ya usafi, kuna faini zipo. Kwa hiyo mimi niwakumbushe wananchi kutii, wanasema kutii sheria bila shuruti. Swala la usafi ni jambo la kawaida, hakuna sababu watu watoze faini kwa sababu ya kutokufanya usafi. Kwa hiyo kama halmashauri hili jambo litasimamiwa na mkuu wa mkoa ameshasema, ameshashauri. Kwa hiyo ni agizo, kinachobakia ni utekelezaji. Kwa rai yangu, wananchi tushirikiane katika maana ya kuweka mji wetu kuwa katika hali ya usafi.
Asante, nashukuru sana.
Rehema Jonathan Ngozingozi ni mwananchi wa Njombe, wa wilaya ya Njombe, halmashauri ya mji Njombe. Kiukweli zoezi hili nimelifurahia sana kwa sababu kiujumla mji wetu unakuwa ni msafi. Na pia niungane na mkuu wetu wa mkoa, amesema hili zoezi litakuwa ni endelevu, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tutakuwa tunalifanya. Nimefurahi sana kwa ujumla kwa sababu mji wetu unakuwa ni msafi, tunaepukana na magonjwa ambayo ni magonjwa ya mlipuko, kwa mfano kipindupindu. Na pia ametuahasa kwamba tuwe wasafi kulingana na gonjwa hili la corona, na wananchi ambao hawajachanja amewaagiza waende wakachanje, lakini pia mimi nimechanja kwa sababu najua.
Naitwa Majaliwa Francisco Sanga kutoka Njombe.
Jumla swala la usafi, hata Mheshimiwa JPM kipindi kile alisema usafi kila mwisho wa mwezi inatakiwa huwe ni usafi siku ya Jumamosi, lakini Watanzania tunapuuzia kufanya usafi. Lakini alipokuja mama naye tunashukuru.